Unajua bwana, kuna vitu vingine ukishakula yamini utakiwi kuvificha.
Ndio.
Sisi kazi yetu ni kuwahabarisha Watanzania kitu gani kinaendelea.
Kwani wamenuna? Kwani wamekereka?
Okay.
Wameguswa?
Kwani kuna mtu
Au kuna mtu kachonyotwa?
Simu zinaita, unajua simu zinaita.
Au kuna mtu kafanyweje?
Sasa inakuwaje?
Simu zinaita tena.
Tatizo ni yaani
Zinaita wapi?
Huku kwangu simu.
watu sasa wapendane wenyewe.
Yaani zinaita.
Unajua swala la ndoa sio swala la kuficha, na hususan tupo kazini jamani. Simu tusipigiane. Hivi vitu jamani.
Ni kutoka kwa ndugu wa karibu.
Mapema sana, mapema sana nani?
Hey, Juma. Mimi nilijua labda wasikilizaji.
Kutoka
Ndugu wa karibu. Sasa simu za nini saizi?
Dida changanua, fafanua.
Watu tupo kazini. Wewe changanua utajua.
Nani changanue mimi? Nichanganue nini mimi?
Simu za
Si watu wametaka kulijua jambo la tarehe 14.
Tarehe 14
Juma ndio kaja nalo.
Kaja nalo
si ndio maana za ndani au za ndani ni nini?
Ndio hizo.
Haya.
ndugu wa karibu.
Wakati ndugu wa karibu anapiga simu, bwana, mimi sikukomea hapo. Wala sikutikisika. Tulimsikia na twendeni tukamsikilize UNCLE Shamte. Nisamee uncle, nisamee.
UNCLE Shamte ulimrekodi bila kujijua?
Nisamee uncle wangu. Nisamee sana.
Eh?
Twende tumsikie UNCLE Shamte.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Juma.
Uncle, salamu alaykum.
Wa msalamu, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, mzima. Mbona simu yako saizi na uko kwenye kipindi wewe?
Ndo nipo parking hapa.
Niambie.
Safi tu.
Ndio.
Nimecheka wimbo mwekea UNCLE Shamte afu nikumbuka huwa mnaimbiana. Na enjoy sana.
Nyimbo gani hiyo?
Penzi lako basi kali kama bomba la mbele. Mbosso.
Niambie Juma.
Safi uncle. Uncle, nasikia jana mmeenda kutoa barua posa.
Umesikia kwa nani?
Nilimpigia Esman, kampigia Ricardo Momo, kaniambia asubuhi. Kasema jambo la kheri.
Wote wamepeleka posa.
Wewe uncle ndo umepeleka. Nikasema uncle ananificha mimi tena si ndo kununua kanzu, baada ngote akanichamba.
Juma, hebu niache kwanza kidogo na kurudia hewani. Eti aliyesikia? Unamsikia mamako?
Mama anasemaje? Mama shikamo.
Anasema sisi tunatarajia kupata habari kutoka kwako.
Aya, mama shikamo.
Akakuitikia.
Kanitikia. Sasa jamani. Haya, jambo la kheri lakini Zuchu umempokea uncle Kwenye familia, baba wa familia.
Kumpokeaje? Tangu anaanza kutoka kama msanii, kabla hata hajawa msanii, tangu ninamfahamu namchukulia kama mwanangu.
Okay.
Au kumkubali kupi Juma, maana si familia. Sio kawa na rekodi hapo wewe.
Uncle mimi na yeye tumeanza lini kurekodiana? Na tunaongea mengi, mimi na yeye ni kurekodi kweli.
Tuko busy bwana, tunahangaika hangaika na mambo ya nguo.
Mambo ya nguo tena uncle jamaa. Umeona sasa nikisiponunua mama atanichamba. Mambo ya nguo mkubwa ushaelewa. Shiki bakora wewe.
Anko amesema anahangaikia mambo ya nguo.
Wanahangaikia mambo ya nguo. Wapo madukani.
Na umeona leo familia yote imevaa sare
Mambo ya
ya nguo.
Juma, anko amesema ngoja hapa tunahangaikia mambo ya nguo, ndio sijamuelewa Juma hapo alikuwa anamaanisha nini?
nguo. Nguo tena, nguo sina niliu za kwao wenyewe.
Si sare.
Tarehe 14 si wiki ijayo Dida.
Mambo wiki ijayo.
Mambo wiki ijayo tarehe 14 ni lini? Yaani nianze hapo.
Ni kijayo.
Ile tarehe ngapi? Moja
Pita kwenye ukurasa wa UNCLE Shamte, angalia nguo, suti aliyoivaa, alafu pita kwa Ricardo Momo aliyovaa.
Hebu pita. Pita suti sasa hivi kavaa. Angalia suti alovaa. Ndio suti ambazo alivaa jana wakati amepeleka barua.
Wamevaa sare.
Wamevaa jana, tazama.
Bi Hadija akaondoka leo kaenda Kenya, Mombasa kwa ndugu zake wengine. Bi Khadija Kopa. Nampigia simu zake zinaita tu. Mtu wa karibu aweza kumwambia Bi Hadija yupo Tanzania, kasafiri yupo Mombasa.
Na mahali sio
Uncle Shamte kavaa hii suti ya blue blue.
Suti ya blue.
rangi gani hiyo?
Blue blue.
Haya, mwangalie
Ricardo
Angalia Ricardo Momo leo kavaa nguo aina gani?
Ricardo. Ambao ndo
Ambao jana ndo alivaa, nilimkuta jana kavaa hivyo nayo.
washika dini kwenye familia. Tazama.
kavua bwana. Kavua sijui katoa.
Katoa hiyo nguo.
Ricardo katoa.
Sioni mimi hapa.
Basi kaifuta.
Momo katoa, katika ifuta. Nani mtazame nani Romi.
Romi nimemuona.
Romi kavaa kama Nigeria
Naye kavaa?
Blue blue.
Kwa wale na naniliu na mjomba wao wakina Esma katoka Kigoma.
Ulivyoniambia kuhusiana mjomba.
Katoka Kigoma.
Dida tulia.
Kaingia da.
Yupo.
Dida tusiende huko.
Wewe mkali huyo.
Mjomba katoka
Kigoma.
Haya.
Dida, watu wana
Unajua si jambo la kushangaza, si jambo la kusema eti lificho jamani, unaficha nini sasa ndo?
Sasa Mama Dangote mbona haja nani?
Haja nini?
Mbona hajataka kuongea hapa?
Hajaongea? Mama unajua si muongeaje?
Ah, sio muongeaji, okay.
Mama si muongeaji kwanza. Apendagi mambo ya simsimu.
Ando anko kwa maana yake tutegemee hiyo tarehe 14 kutakuwa na mishono hatari.
Ya ruhi
Ya habibi,
Hivi
habibi.
anapika vireja hiyo Zuchu hatari.
Kwani
Anapika vireja.
Dida anatufumba tu.
Mimi nafumba nini?
Kadi una tarehe 14.
We samahani wewe.
Dida maana uyajui.
Tuambie
Samahani.
Wewe uyajui.
uyajui, we uyajui wewe.
Sasa unaogopa nini hapo
We msitaki, we
Una
kazini?
sijaogopa mimi kwa sababu
Dida.
mimi sijasema chochote.
Ha?
Ficheni uchumba, tangazeni ndoa.
Tangazeni ndoa, jambo la heri.
Sasa mimi mnaniweka kwenye nini sasa?
Kwani asubiri kwanza.
We hujui.
Wewe unamuogopa na Diamond?
Simuogopi, mimi simuogopi mtu yote.
Unamuogopa nani?
Simuogopi mtu yoyote.
Sasa nao kuoa si jambo la heri.
Yoyote ni ndio la heri.
Na usikute hata hiyo sare anayo.
Sasa wewe si ndio umetu
Anayo sana. Wewe vitambaa ukashachukua kwa Esma vitambaa.
Kwa Esma wote.